Mwamuzi wa ligi kuu huko nchini Uturuki amejikuta akipigwa ngumi nzito usoni na rais wa klabu ya Ankaragucu kwenye mchezo uliozikutanisha klabu za Rizespor dhidi ya Ankaragucu siku ya Jumatatu. Tukio hilo la kushangaza limetokea baada ya rais wa Ankaragucu Faruk Koka kuvamia uwanjani baada ya mchezaji wa Rizespor Adolfo Gaichi kufunga bao la kusawazisha dakika 97 na kumpiga ngumi mwamuzi Halil Umut Mela aliyeanguka chini na kusababisha fujo kubwa kuibuka. Baada ya kuanguka, mwamuzi huyo alipigwa teke la kichwani na mtu mwingine ambaye hakufahamika kwa jina kabla ya maafisa wa usalama kumwongoza mwamuzi huyo kwenye vyumba vya kubadilisha nguo akiwa na uvimbe jichoni, huku rais huyo Koka akishikiliwa na polisi wa mjini Ankara. Kufuatia tukio hilo, rais wa shirikisho la soka la Uturuki ametangaza kusimama kwa shughuli zote za mpira wa miguu nchini humo kwa muda usiojulikana. Rais wa Uturuki Recep Tayyip Erdogan amelaani tukio hilo akisema michezo inamaanisha amani na undugu. Michezo haiendani na vurugu. Kamwe hatutoruhusu vurugu zifanyike kwenye michezo ya Uturuki. Kwa upande wake, waziri wa mambo ya ndani wa Uturuki Ali Yerlikaya amesema rais wa Ankaragucu anahitaji kutibiwa hospitali, lakini hatua za kukamatwa zitafuata baada ya kupewa matibabu. Yerlikaya ameongeza kuwa wengine tayari wamekamatwa kutokana na uhusika wao kwenye vurugu hizo ambazo amezilaani vikali. Mela mwenye miaka 37 ni mmoja wa waamuzi wakubwa zaidi Uturuki na amekuwa akichezesha mechi za FIFA. Pia yupo kwenye orodha ya waamuzi wa juu zaidi wa UEFA. Naye pia alihitaji matibabu hospitali na daktari aliyemtibu amesema amevuja damu kwenye jicho lake la kushoto na kupata uvimbe mdogo. Wateja wako watarajiwa wanaangalia video hii. Kama biashara yako ingeonekana pamoja na unachokiangalia sasa, wengi wangegeuka kuwa wateja wako wapya. Tuandikie sasa info@snstz.com au WhatsApp pekee 0659 250 389. Tuifikishe biashara yako kwa wana SNS.